Ule mkubwa wa kufanya kazi ya Injili isonge kwa hali ya juu, lakini si tu kazi ya Injili, ile nguvu ya kuwaimarisha hawa watoto wake waliompokea, waliojisalimisha kwake, kuwapa nguvu kiasi kwamba jaribu lolote ambalo shetani atawajaribu, atawapiga, atawaingiza kwenye moto, halitaweza kuwafanya wakate tamaa. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu lazima tujiandae kuipokea, lazima ujiandae kuipokea, na ziko kanuni zinazofanya hayo maandalizi. Kuna kanuni nne ya ili umngojee nguvu ambayo inayokuja hivi karibuni ya Roho Mtakatifu, na ili kuandaa udongo wako ni lazima udongo wako uandae. Na tunapozungumzia kuandaa udongo kiroho, tunamaanisha kwamba lazima uwe mtu wa kusoma neno, lazima uwe mtu wa maombi, lazima uwe mtu ambaye unaifanya kazi ya Mungu, lakini pia lazima uwe mtu ambaye una support, unasaidia kazi ya Mungu kusonga mbele kwa shukrani, kwa zaka na sadaka zako. Lazima uwe tayari, lazima uepukane na kila jambo ambalo litakufanya ukae mbali na yeye Roho Mtakatifu atakapokuja. Jitenge naye. Kwa hiyo lazima ujiweke tayari, lazima nijiweke tayari.